Bwana, penzi la KAJALA na HARMONIZE limeingia maji. Sasa kile ambacho kinaendelea hivi sasa kwenye mitandao ni tofauti kabisa na watu wengi wanavyotegemea, kutokana na ujumbe ambao ameuandika KAJALA. Kwa hiyo watu wengi wameshangazwa sana, lakini ujumbe ambao aliuandika tulikusomea hapa, na wacha nikusomee tena ili upate kuelewa ni kitu gani ambacho nakiongelea kwa upande wa pili wa kwake HARMONIZE. KAJALA kaandika hivi kupitia ukurasa wake wa Instagram: mimi kama mwanamke na binadamu nimeumbwa kupenda na kusamehe pia, ila kwenye hili nastahili kuchekwa, nastahili kubezwa na kudharauliwa pia. Sipo hapa kujitetea wala kutia huruma. Ni kweli nilifanya makosa na nimeyagundua makosa yangu. Mimi sio mkamilifu. Hakika nimekosea familia yangu, ndugu zangu na marafiki zangu. Kutenda kosa si kosa, kosa kurudia kosa. I forgive my ex and I'm ready for the next. Afu aka hashtag hapa nimekoma, lakini akaandika pia temporary post. Kwa hiyo kama hujaelewa hapa mwishoni amesema kwamba amemsamehe ex wake, lakini pia yuko tayari kwa ajili ya kumove, ina maana kuendelea na maisha yake mengine. Alafu akamalizia kwa kusema temporary post. Sasa hapa kwenye temporary post ni kwamba posti ya muda tu, haitokaa sana. Kwa hiyo ameamua kufunguka ujumbe huo ili kuendelea na maisha yake mengine. Yuko tayari kumove sehemu nyingine, yani kutoka sehemu alikuwepo na kwenda sehemu nyingine mbele huko. Sasa mashabiki wengi wamejitokeza kucomment, lakini asilimia kubwa ya watu waliojitokeza hapa wamekuja kumpa pole. Sasa nitakupa kile ambacho HARMONIZE amekifanya baada ya KAJALA kuandika ujumbe huu. Masaa hayo hayo HARMONIZE ameonekana kuwa na shughuli nyingine kabisa, yani sio yule HARMONIZE ambaye tulimzoea. Ikitokea tatizo kama hili basi ataanza kuomba msamaha. Tunafahamu pia hata msamaha alikuwa ameuomba pamoja na magari alikuwa amenunua, alinunua Range mbili kwa ajili ya KAJALA, na mwisho wa siku KAJALA akarudi, lakini ilikuwa ni tatizo kubwa sana. Kwa kuangalia uzito ambao upo sasa hizi na KAJALA ambacho amekifanya, nadhani ilitakiwa kabisa aonekane na yeye yuko busy kuhakikisha anamrudisha mama. Kama kuna kosa la kawaida au kama kuna kosa kubwa, basi ni jinsi gani anaweza akalitatua. Lakini kwa maamuzi haya huenda wamejaribu hizo njia zote na kila mmoja ameamua kufanya njia yake. Sasa swali ambalo watu wanajiuliza, kwa nini HARMONIZE yupo kimya mpaka hivi sasa? Toka siku ya jana mpaka siku ya leo yupo kimya. Lakini masaa machache baada ya KAJALA kuposti hivyo, HARMONIZE alishare video kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram akiwa anaelekea Zanzibar. Na mwisho wa siku baada ya masaa machache kufika Zanzibar, akaposti picha akiwa Forodhani, anaendelea na mishe zake nyingine, yani anapatapata misosi na yuko fresh kabisa kwa jinsi ukimtazama hata anavyoongea, kama vile hakijatokea kitu chochote kwa upande wao. Sasa hatujafahamu ni kitu gani ambacho kinaendelea, japokuwa kuna story nyingine za chini kwa chini zinaendelea, lakini hatuko sure. Kila mtu amebaki mdomo wazi kutokana na jinsi gani penzi lao lilivyokuwa, maana walikuwa wanajiachia, lakini pia walishavalishana pete hawa, na hata ukiangalia siku ya kuvalishana pete ilikuwa ni siku ya moto na ilitumia gharama nyingi sana. So sidhani kama ni kitu kirahisi rahisi kikapotea vile. Maybe huenda kuna ngoma bwana wanafanya hivi ili kuipromote, lakini kikubwa zaidi ndio hicho ambacho watu wengi wanajiuliza, kwa nini HARMONIZE hajareact, yani hajafanya jambo lolote na yuko busy kabisa na maisha yake ya kupromote kazi zake za muziki, lakini pia yuko busy na show huko Zanzibar na vile ambavyo alikuwa ana nguvu kubwa ya kuweka mabango kumrudisha KAJALA. So kuna nini kimetokea, ndio maswali ambayo watu wengi wanajiuliza. Lakini HARMONIZE kama ndio hivyo ameonekana yuko busy na mishe zake nyingine. So tukiwa taarifa zaidi tutakujuza. Cha msingi subscribe ili usipitwe na habari zetu masaa 24 msasa kisasa zaidi.
Yo, Zanzibar, what's going on? Your boy is coming for party, baby. It's gonna be candle, baby. Tell your friend, don't miss this out. We outside, and you see me and my gang. We on the way, Zanzibar.